Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Ni kukaribishe wewe fans wangu wa nguvu kabisa katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa bana ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update zile zilizokwenda shule, update hot kabisa ambazo hauwezi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bana mtazamaji wangu, kusema za ukweli, Tanasha Donna Oketch bado anazidi kuwafanya watu wazidi kumrespect, lakini pia waweze kumgeia sifa kubwa sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ameonekana kila siku akiwa na vitu ambavyo ni vipya kabisa, lakini pia kutoa talent ambazo kusema za ukweli ni za hatari, na kuonekana na watu wengi wakibashiri kwamba Tanasha Donna Oketch atakuja kuwa msanii ambaye hajawahi kutokea kipande cha Afrika. So tuliona kabisa Tanasha Donna Oketch aliweza kutoa talent kwamba anaingia studio na kuweza kufanya kazi ambayo kuweza kufanya ngoma na Tiwa Savage ambaye ni mwanadada kutoka kipande cha Nigeria. Lakini this time pia Tanasha Donna Oketch ameweza kufunguka kwamba pia ana ngoma ambayo inakuja yeye na Patoranking. Bana mtazamaji wangu, tunajua Patoranking kitu gani ambacho anakifanya. Tunajua Patoranking ameweza sana kuvuma na ngoma yake ambayo inaitwa So Different ambayo iliachiwa miaka miwili iliyopita, na pia Patoranking ni mwanamuziki ambaye kusema za ukweli yupo kipande cha Nigeria na kuonekana siku zote akifanya vizuri sana sana sana, kwa sababu ya ule uwezo wake yeye kama yeye wa kuweza kuandika ngoma nzuri, lakini pia kuweza kutoa video nzuri, ndio kitu ambacho kimeweza kumbeba Patoranking. Patoranking huwa hanaga iana, tunajua kabisa aliweza kutoa ngoma na Diamond Platnumz, na hisi ilikuwa inaitwa If I Die, kitu kama hicho, ilikuwa inaitwa hivyo. Lakini pia Patoranking pia aliweza kutoa ngoma na Rich Mavoko, ambayo ngoma ile pia iliweza kufanya vyema sana. So tunamwona Patoranking ni msanii ambaye kusema za ukweli yupo vizuri, yupo good kabisa, na akionekana kabisa ana kila sababu ya yeye kama yeye kuweza kufanya vizuri katika nyimbo zake, kwa sababu yeye Patoranking tunaonekana ni international na ana jina kubwa sana kuliko Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch akifanya kazi na Patoranking itamfanya yeye ama itamsaidia yeye kumgeia jina kubwa, lakini pia kuweza kumgeia fan base kubwa kutokana na Patoranking yeye tayari ameshakuwa msanii mkubwa wa kimataifa kabisa. So Tanasha Donna Oketch kila kitu bana anachokifanya anakuwa na plani ambazo ni babu kubwa kweli kweli, na ndio maana Tanasha Donna Oketch amekuwa akikubalika sana, kwa sababu amekuwa msanii ambaye akijituma, lakini pia akifanya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa hawaelewi ni kwa sababu gani anavifanya. Tanasha Donna Oketch amekuwa na hasira sana kwenye music kutokana na matatizo ambayo amepitia, na akaona kabisa lazima awaprove watu wrong kwamba yeye anaweza kufanya chochote kile bila mtu yoyote yeye kumshika mkono, na ndio maana Tanasha Donna Oketch anaonekana kuwa na hasira na kuonekana kuwa anaonekana kuwa na uchu wa maendeleo, na ndio maana yeye kama yeye anaendelea kupambana mpaka kuhakikisha kwamba anafanya collaboration na watu ambao watamfikisha ama watamweka pale peak ambapo ataweza kujulikana na kutambulika kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye anajua, na pia watu wasimbabaishe kwamba yeye hajui, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kusema za ukweli, watu wengi wamekuwa wakimbeza na kuona kwamba anawezekana yeye asifanye chochote, lakini at the end tumemwona Tanasha Donna Oketch ni kweli ameweza kuweza na ameweza kumada soko, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi kila mmoja amekuwa akimgea shout out Tanasha Donna Oketch kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Tanasha Donna Oketch sio bwege. Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli unaweza kumgea credit zozote zile, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wameshindikana. Tunaweza kusema wameshindikana kwa sababu Tanasha Donna Oketch sio msanii ambaye wewe utaweza kumchukulia poa kama vile ambavyo unavyomchukulia,
Kwa sababu kazi anazozifanya mwenyewe unaziona na
kiwango cha hali ya juu kabisa.
Kwa hiyo wewe kukaa ukasema anamkosea kazi Tanasha Donna Oketch, wewe mwenyewe
Kwa sababu wewe utakuwa ndo haujielewi na haujui kitu gani ambacho Tanasha Donna Oketch anakifanya. Lakini unachotakiwa kuzingatia tu ni kwamba Tanasha Donna Oketch kati ya wasanii wewe ambao unawajua kwamba wako vizuri, basi Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wasanii ambao wako vizuri na hajawahi kutokea msanii wa kike kutoka kipande cha Kenya ambaye ameweza kuanza lakini pia akitangaza collaboration na wasanii wakubwa kama Patoranking. Patoranking shughuli yake tunaijua pindi anapokuwa katika nyimbo, lakini pia Tanasha Donna Oketch tunaijua shughuli yake kwa sababu tumemwona amefanya kazi na Mbosso, tumeona shughuli yake, tumemwona amefanya kazi na Diamond Platnumz, tumemwona shughuli yake, tumeona amefanya kazi na Masauti, tumeona shughuli yake. Kwa hiyo hapa hakuna muda wa kujichetua akili, lazima tujue kabisa Tanasha Donna Oketch ana deserve kabisa yeye kufanya kazi na Patoranking, na kazi hiyo hapo itaweza kuwa noma sana, kwa sababu tunajua Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi nzuri na kila mmoja akaipenda kazi ile na kila mmoja akaielewa kazi ile, kwa sababu Tanasha Donna Oketch hajawahi kukosea toka aanze kufanya kazi yake ya music, na kila mmoja akitegemea kwamba goma hilo hapo yeye na Patoranking litakuja kumada, litakuja kutake over, litakuja kufanya vizuri kuliko ngoma zake zote, kwa sababu Patoranking ni msanii ambaye ni mkubwa na ana motivate, yani watu wengi wamekuwa wakimkubali kutokana na vile vitu ambavyo anavifanya, na ndio maana kila mmoja akiamini kwamba Patoranking atakuja kumhelp ama atakuja kumpushi sana Tanasha Donna Oketch pindi tu ambapo wataenda pamoja kuweza kufanya ngoma. Kila mmoja amekuwa akimpenda Tanasha Donna Oketch kutokana na zile juhudi ambazo anazozifanya, kwa sababu mpaka kutafuta kolabo na Patoranking, ujue kitu hiko hapo sio kidogo, ni kitu ambacho kusema za ukweli lazima uwe umejipanga, lakini pia lazima uwe pia uko vizuri, unaweza kumconvince, yani tunaita ile convincing power, kwamba uweze kumconvince Patoranking na pia uweze kuwa na ngoma ambazo Patoranking akiangalia atasema oh yeah you guy, kwamba unafaa kabisa kuweza kufanya kazi na Patoranking, na kitu hicho hapo ndo watu wengi ambacho wameweza kukishindwa, lakini Tanasha Donna Oketch ameweza kukifanya na Patoranking ameweza kumkubalia Tanasha Donna Oketch kwamba ataenda kufanya naye kazi. So ni kitu kikubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, lakini pia ni kitu ambacho kinageia furaha kubwa sana mashabiki wa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja anapenda kuona Tanasha Donna Oketch amefika sehemu ambayo ni kubwa kabisa, lakini sehemu ambayo yeye kama yeye itaweza kumsaidia kuweza kufikisha mziki wake pale ambapo yeye anataka ufike, yani kimaanisha pale juu kabisa. So mtazamaji wangu, ni time yako hii hapa ya kushusha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu.